Okay bana, leo hii kampuni ya bwana mkubwa Mzee Haruni ilikuwa imekuja kwa ajili ya masuala ya kimnada, na huo mnada mzima kuweka bei alikuwa amepewa bwana mkubwa Mahiri. Kwa hiyo hapo Raki ameenda kukutana na Isat kwa ajili ya kumpa bahasha. Hiyo bahasha ilikuwa na bei ambayo ni tofauti, ili mradi hiyo bei ikitajwa, bwana mkubwa Mahiri aonekane hastahili kuongoza kampuni, alafu atengwe mbali na hiyo familia ya bwana mkubwa Mzee Haruni. Huku bwana mkubwa Kemal akaambia, tulia, leo utamwona Goliath anavyoangushwa chini. Baada ya pale Kemal akaenda kusalimiana na baba mkwe, akamwambia baba mkwe, mimi niko sawa, kila kitu kaenda fresh. Kwa hiyo akasalimiana pale. Baada ya pale kusalimiana, kuongea ongea, wakaelekea sasa kwenye mkutano. Kwenye mkutano, bwana mkubwa Kemal akawa anatazama nje, yule Isa mpelelezi wa bwana mkubwa Raki akimpa bahasha ule muongoza mnada kwamba hivi mpelekee bosi, hiyo ndio bei ile kitu tuliopanga sisi kampuni nini pale, maneno mengi kweli bwana. Jamaa akamchukua akampelekea bosi muongoza mkutano. Yule muongoza mkutano akaichukua kaisani pale kakaka. Baada ya kuisaini, yule muongoza mkutano akaamua sasa kutoa majibu kwa kusema kwamba hivi kampuni ya kwanza inayomilikiwa na Hassan wametoa ofa shilingi dola milioni 1. Kampuni ya pili inayomilikiwa na Mzee Haruni ametoa dola milioni 1,500,000. Kwa kitendo cha kusema dola milioni 1,500,000, bwana mkubwa Mahiri akaonekana hafai, afu Mzee Haruni akakosa hiyo ofa. Mzee Hasani akatoka zake nje kuelekea nyumbani. Sasa wakati anataka kuelekea zake nyumbani, Mzee Hasani aliyemshinda bwana mkubwa Haruni akamwambia hivi, kuna jambo ambalo nahisi aliko sawa. Mwanao Mahiri anahusika na huu mchezo mzima. Aliletea bahasha kwanza kumjaza maneno kwamba Mahiri ndo anayehusika. Sasa Mzee Haruni kufika nyumbani, maneno nayo Rakia akawa anapiga pale na pusha na pampu na pampu. Akaanza sasa Mzee Haruni kumfukia bwana mkubwa Mahiri. Wewe umehusika, ona tulivyokosa dau. Elelelele, Mahiri sehemu, Mahiri sehemu, Mahiri sehemu, Mahiri sehemu. Sasa kumbe bana Kemal anafahamu mchezo mzima kwamba Raki ndo anayehusika. Mahiri akaanza kujieleza, jamani, mimi sijafanya chochote baba, mimi sihusiki, mimi ni yeye. Sasa Heli naye anaamini kwamba Mahiri hawezi kufanya hicho kitendo, lakini bwana mkubwa Mahiri akasema, jamani, kama mnaonekana mniamini maneno yangu, mimi naomba nichukue familia yangu tuondoke mbali na hapa. Raki akasema ni vizuri tena muondoke kabisa baba, wafukuze kabisa wasirudi hapa. Hata bwana mkubwa Kemal uzalendo kamshinda, ikasimama na kaanza kutoa siri nzima, kusema bana, anayehusika na huu mchezo mzima ni Raki. Kitu nimemwona mwenyewe anawapa tu bahasha, ongea maneno yote. Sasa Raki akasema huyo atakuwa amechanganyikiwa jamani, wewe nimempa dawa akamwambia hmm. Sasa Nedit naye akaanza kumchangia bwana mkubwa Kemal, kaanza kusema labda dawa zitakuwa zinamvuruga, akamwambia sikiza, na waamini mkwe wangu pamoja na Mahiri hawezi kufanya hicho kitendo. Niambie Raki, umefanya hujafanya? Umefanya hujafanya? Sasa mwisho wa siku Raki ikabidi akubaliane na swala nzima. Sasa mzee Haruna akagafilika kweli kweli, akamwambia sikiza wewe Raki, ondoka nyumbani kwangu, nisikuone, nisikuone kazini, nisikuone kokote pale, ondoka katika maisha yangu. Mama yake na Raki naye akasimama, wewe sikiliza wewe mzee Haruni, mwanangu akiondoka na mimi naondoka. Ambia sikiliza, ondokeni wote wawili, mimi sina cha kupoteza. Baada ya pale mzee Haruni akaondoka zake. Kisha Mahiri akamfuata Raki na akamwambia sikiliza mwanangu, cheza mbali na mimi. Raki naye akamwambia bwana shemeji, utalipia kwa ulichokifanya. Nedit naye akamwambia Kemal hivi, bwana mkubwa, ulichokifanya najua kwa nini umefanya hivyo. Baada ya pale Nedit akaondoka na kila mtu akaondoka pale sebeni, huku akiwa amemwacha Helin peke yake.